Campus relationship.
Campus.
Campus edition.
Hii chuo nasomea leo imetumia wanafunzi emails. Kuona email, I do
Ngoja, aha. Email, oh, email.
Eh.
email. As in, next year,
Mhm.
Mm.
si next year, di September tunangoja freshers na tunajua watakuwa wengi.
Aha. Aha.
Maybe wanajua venye wame approve.
Oh, hii September intake hii.
Na hii September watakuwa wengi.
Intake.
So tufanye hivi, tusaidiane tu.
Mm.
Youth for youth. As in,
Youth for youth.
Eh.
Youth for youth.
Tusaidie kiaje sasa?
as in, sasa si unajua wewe uko na mtu wako na mnaishi kando kando, si muungane mkuwe kitu kimoja, muishi nyumba moja.
Eh. Kwani shule imesota aje mnaishi
Ah, ngoja.
As
yani?
Ngoja.
in,
Dean alikaa chini akaandika letter.
Eh.
akaandika hiyo akasema si wenye
Ati wakae pamoja.
Akasema
wanaishi hostel, wenye wanaishi nje. Sasa mnashikana tu, mnakuwa kimoja, mnaishi nyumba moja. At least juma nyumba huko si most.
Inahitaji hiyo dean yenyewe alipiga hesabu ahead.
Alifanya research.
So
Eh.
Kwani hiyo compound ni kadogo?
as
Si mambo na compound siasa student wanaishingi nje.
Asa shiki. Rudi ako ligi moja na kina Tonka umecheki.
Like wewe
Wanataka in the future, wanafikiri kufanyika mbele, unaona?
tap in, tap in, tap in.
Sema huyo dean wenyewe alitap into the future.
Eh.
Sasa umesema watu ni
Sasa mimi na imagine hiyo time sasa alikuwa amekaa hivi kwa ofisi akiandika hiyo letter kwa zile za si mnajua hii watoto wangu we
Anafikiria. Eh. Eh.
we
mimi dean wenu nasema hivi eh.
we unapata
Unaandikia sasa vile aliandikia ile hivyo akasema hivyo.
Eh.
hapo hivi ndio mademu wengi sasa unapata ameenda ameoleka.
Sasa sema but then it lead to many marriages.
Eh. Marriages, campus.
Sasa ukishaanza kuishi na your campus girlfriend automatically utaanza
sasa kama unaishi hostel. Kama unaishi hostel nachukua manzi yangu naishi naye hostel.
hebu tuambie.
Si ndio kuna safe space.
Sasa sijui sasa sijui hapo sasa utalalaje na hiyo kayoko kwa bedi na wanga ni 3
It's a, hawezi bro, zile bed
Mm.
ni ya chuma.
Yeah,
ama mna kadi ya sasa itakuwa tricky.
Sema lakini utapata tu kuna ule boy atasema let me take the opportunity.
Wallahi, ina make sense. Yeah, ina make sense.
Atumie hiyo ka excuse asema I have been waiting, what a chance.
What a chance.
What a chance.
What a chance.
Eh.
Tena nataka kushine nayo.
So shiki hapo hivyo, hadi si lazima kuwe mpoa wako, unacheki na wame tu come.
Come home.
Niko na space.
Come.
Aje, alafu akuje ndo akatae kuenda.
Kuna space. Sasa
Aseme si wewe ndo uliniita. Alafu upate nini nini.
eh,
As in short term decisions zilifanya ukamuita hivyo over.
eh,
Na kama dem hayuko supportive, so kila kitu ataka wewe mwenyewe ubuy juu wewe ni boy wake.
Si kwani
Ati sasa juu shule imesema
Juu shule imesema.
shule eh, imaanisha ti eh,
bado shule imesema ati tuishi pamoja sasa mbwana kulia moto. Rada. Shule imesema unioe, mimi nakuja tuoane.
kwani unachizi
Ati sasa
by force.
As sasa uanze hiyo unapata by the way akifanya hivyo wasi wengi watapata akili wewe wenyewe umeboeka hivi na yake jani au unaangalia hivi yo wengi wafungue tu hapo hivi daycare.
Sasa sema hiyo shule yenyu kutakuwa na students wenye ni wazazi. Sasa amefanya makosa.
Na baidha
But then si huu ushajua mapema daycare itakuwa in demand soon.
Eh, eh,
Si you take
fungo yako.
Use this opportunity.
advantage. Sema hapo Karatina University
na baidha niwaulize
Eh.
daycare. Sema inakuwa opening time 8 a.m.
Opening 5, 4.
to Zakonga ni 5. Please kindly drop your child's porridge.
Baba Uji.
When you ready.
Wow.
Rada bro. Sita unadai capital ya ngapi hivi tuanze tufungue pay bill.
Eh, bidhaa yani ya business nyingine fiti sana.
Lakini by the way si yes does for example venyewe ni youth tunatembea hivyo na kuita baba nani?
Hii ni rada. Eh.
Ah, unasikia kama yeye ananiambia nini? Baba nani nini?
Sishoka wewe.
Ah, sasa si we sasa ni mwenye daycare.
Yeah.
Eh, wewe mwenye daycare, unacheki.
Niko tuna lakini kuka na kamtoto kadogo jo.
Ah.
Kwa kana mtoto.
Kwani si ni baraka buda?
Yes ni baraka.
Aha.
Sisi lakini wa inakuwa ngumu.
Kila imonoka na mtoi sahi. Like
Jo.
Akilula na kulangota.
go campus na uko na mtoi.
Hiyo ni tricky
Si unajua you
Bidhaa kuna zuishi.
bro.
never know, you never know.
Eh, eh,
Msijua hiyo si accident, hiyo ni choice.
Accidents do happen. So umesema watoto as in okay, si ati ni accident as in okay, things happen.
eh.
Acha niseme hiyo things happen.
Ukisema accident ni kati mmegongana kapata ball.
Si ni kugongana bado.
Ni
Kugongana.
kugongana hiyo bado ni kugongana. But si accidents.
Bidhaa, hebu naulize, nyiwe mnachiki hizi mambo na campus relationships ama couples wa campus. Unachiki wase wana end up
Tu.
Like huwa naenda kuendelea like huwa naoana huku mwisho ama zinakuwa tu for sometimes.
Ila watu ni
For fun.
Yes, sasa inakwanga ni wewe kama mnaelewana na mtu wako, unaona mta unaona hiyo yenye anasemanga wamepata soul ties, soulmates wao.
Yeah.
Ati soul ties. Soulmates wao kwa campus, unacheki.
Yeah. Yeah.
lakini mostly maboy hukanyagiwa chini.
Sasa aje.
Watu wana dance.
Pata for example wewe as in, wote mko campus, si ati huwa anafanya kazi usiku. Anataka za nails, za nywele.
Sasa ndio umejipeleka huko bro.
Unasema sasa hapo itabidi umetafuta tu
Lakini it's high time wanaume tujifunze ku accept.
Hiyo ni kazi sisikie.
ku accept aje.
Hapo hivi for example Masims.
Aha.
Wallahi.
Apata amejituma amekutumia nails ya nywele.
Unanifanya
Alafu sasa kuna unajua wale madem sasa
Watu wa maua, maua.
ukifanya hivyo sikia, akisema hivyo ananikumbusha story yake.
Aje.
Ilikuwa wakati fulani, ilikuwa last year. Jamaa piga mboka, anapeleka demu wake KFC unacheki.
Mjeisha KFC baro hapo hivyo.
Itisha ai fika bei huko nafika bei.
Si ndio, si mbaya.
Bro, wewe ni safe buda.
Si mbaya. Kula kwani wewe umesema hivyo kwani kula kuku ni
Wewe ni safe.
Sisi
dhambi?
Eh?
Kula kuku ni dhambi.
Kutreat dem buda, wewe ni safe manze bana.
Kutreat dem ni si mbaya, si ni dem yako bro.
Bro.
Wewe mzee, nimeenda mjei, nimesumbuana na foreman, nimebeba mawe asubuhi yote and then you treat them aje.
inategemea, inategemea, inategemea. Unajua anasemanga kitu ka
Zi, wewe unasema wewe kiwewe.
Eh.
Sasa amesema kiyeye, yani mtreat kiyeye.
jo.
Yenda anajua mapenzi yake na unacheki.
Ati niko sure unajua unachiki kama wewe mwenyewe sasa tupigiwe simu, wewe ni comrade.
Na ni comrade.
Eh,
Ati nataka nails. Eh, buda.
Imagine.
sio nails.
Inabidi tu umeingia. Unachukua
Sasa hizo sasa zimeanza kuwa ni kama mzazi.
bana.
Jo niko uko na mtoto
Umeweza majukumu ya uzazi
Na
karibu.
jamii.
niwaulize, do you think like is it like a girl to spend ama like a girl and a boy wa come together wa spend ama a boy a spend?
Ah, waspend.
So
Nyi wote ni macomrades buda.
Wote wawili waspend.
si ndio, si wote ni macomrade to come together and then to
Eh,
Ukimean kuspend ni for one time situation ama through your marriage.
your campus life.
Si campus life as in ukiwa pamoja, your relationship.
ni kama mdem akiwa sawa si unatolea boy wako rada.
Yeah.
Boy akiwa sawa si ati kani nilionanga sijui quote fulani ati kuna mdem ashailala njaa na boy wake na sasa mdem ako na 15K kwa M-Pesa. Lakini wasichana wanakuanga sijui kama
Aje.
Hey,
sasa boy wewe una do kabisa unamwambia mimi niko mbaya.
sasa wanakuta madhe wetu, unaona kama madhe anaweza kuambiana ganji kabisa, lakini unaangalia pesa bala. So unajua hao madem ndo wako na same habit. Wana growing na same habits.
Oh, sasa hiyo ya kukataana do.
Eh,
Mimi sijui kwa situation kama hiyo inakaa interesting.
Unasikia okay, mademu kuna mademu fulani wanasema ati pesa yangu ni yangu, ya mwanaume ndio yetu.
ya mwanaume.
Unacheki?
Sasa hao ni wale wenye hakuna 50-50.
Kuna 50-50.
Hakuna kitu.
Lakini sasa ukiamua kuoa
Mm.
una believe ni inafaa kwa 50-50. Unajua hii tulikuwa tunaongelelea dating. Na dating ni tofauti na kuoa, unacheki. Unaona kuoa bado ni 50-50 ama ina change?
Obviously ni 50-50.
Msaidiane tu.
Juu itafika mahali nataka kufanya project like ni ya most na bibi ndo anaweza ni cover up to gain profit zote tugawane.
You share. Mm.
Yeah.
Lakini sasa unapata dem ameniachia hiyo nini yote, siwezani.
Bidhaa itakuwa ngumu.
Ni kweli valid. Sa hiyo ni according to you, but si but according to the society vile ina portray. But society inasemanga ati venye mademu husema, okay, si ati nawatetea, hivi ndio husema argument hiyo inakuanga ati Bible, kuna hii ya Bible ati inasema men ndo waliambiwa wao ndo the providers, unacheki?
Mwanaume. Yeah.
They were built to troll for their living.
To provide, to toil, to
Alafu unapata
Tutoe.
sweat.
hao wengine wanakwambia
Sasa maholi toil ukaenda kabaya super KFC na hiyo
Eh.
Bana, umetoe.
Ai, jasho yangu man.
Kwanza ilikuwa
ndio ulitoil.
Sikivu kwa nasemanga
lakini sasa bado alikuacha buda.
Lakini hujafanya kitu mbaya.
dating ni mambo ya dunia, mambo ya dunia.
Wewe jua yani achana na hiyo kitu
Kwanza bado alikuacha.
Eh, jo
ulifanya kwa Bible, hiyo ndio kitu muhimu, si ndio?
Mimi siwezi.
nilitoil manze.
Prophecy ina come to pass.
Lakini sasa yenyewe ni ngumu.
Unaongea hivyo, wewe kwa nini umedate akina nani? Unasema hivyo, utoange do, si ndio?
Ah.
Do zangu ni zangu pia.
huyo ako na mama mzee na ko campus.
Mamas. Uko na mamas. Kijana mama sawa basi.
Sasa hizi ni gani?
Sio rahisi.
Hakuna. Unashiki hizo ndo za kwanga zako zako.
Unajua nashangaa mbona kijana siku hizi anang'ara ng'ara hivi.
Hmm?
Kigogo
Mimi
Kijana naona
hivi. Nashangaa.
ujui kama ni sharp boy buda.
sharp boy. Hiyo ni ya mita ngapi?
Buda unashiki hii bling nini?
Sharp boy vitunguu.
Hii bling za kulipia rent buda, unashiki miezi mbili.
Ah,
Ai.
Ah.
labda rent ya nyumba ya kuku.
Hiyo ni nini? Hadi sasa hizi ni baia.
Jo.
Lakini for example unapata mko mna date. As in sasa si ati mna date. Wewe ni bestie. Uko campus, yes.
Bestie, bestie.
Alafu unapata wewe ni bestie sasa kwa mdemu. Anaanza kukuingiza kwa mambo mengi, yo. Anaanza kukupea role ya boyfriend.
Ngoja, ulikuwa je bestie?
Zi una
Alikuweka
Friend zone.
as in ulikuwa ushaimkatia alafu ndo ukakuwa bestie ama ulikuwa tu bestie hivyo?
ni kama tuseme hivi unakatia mdemu. Sasa ile yenye mdemu anaona akudai but bado anadai nikaa
Oh.
And the vibe yako.
sana ku friend zone.
Kuna kitu nani.
Yaani rejection buda.
Ah, hiyo
Zi sasa
Hiyo ni
una step
unajua
rejection, hiyo ni
mzee.
wewe
rejection.
Una step.
huoni hivyo.
Wewe huoni hivyo, mimi nacheki tu.
Wewe unaona tu ni una progress.
Unaona ni kama utapanda levels. So unajua venye kuna konga na major, alafu kuna
Hakuna levels buda.
Unajua
major general, so unapandishwa rank. Sasa ni kama badge zinaongezeka.
na tunapata sasa mdem sasa wewe unajua kuna ule mdem tu anasemanga huyu ananipenda na mimi napenda huyu.
Ati saa. Wallahi.
Sasa huyo mwenye anapendana ndo upitia.
Oh.
Sasa unapata ndo ameweka za nails nywele. Alafu mwenye anapendwa anaambiwa tu usishike nails sikulipia.
Ikitoka kama ni ukweli.
Aya, uski
Anaambiwa hivyo.
Zi sasa zi
nishaipata mshori ananiambiaje? Hii skincare yangu ni 9K, niweke 9K hapa ndo shike. Niambia lipia
9K.
9K,
nails.
9K.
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 Hey, kwa nini screen ya Samsung?
Kwani
Kuna weka screen ya Samsung kwa uso.
ah
iPhone buda.
Ai, crazy. Alia.
screen 9K
Lakini I think ladies are so expensive.
Unajua kuna kitu fulani by the way walisemanga ni ukipata mpoa na kamkomba do, wallahi bro juu dem akupendi.
don't express sana.
Unacheki? Na dem kana kupenda hizo komba do juu anajua kikomba do ana avoid kulose, umecheki?
Ana?
So ana avoid kulose kana kupenda. So hizo komba do, umecheki?
Aha. Sasa wewe sema wewe ukijulia mpoa, ukisema si kuna talking stage.
Aha.
Sasa wewe mpoa ni ile sasa si mna ile uko ile hali ya kujuana. So unaambianga mpoa ndio tuende vizuri, mimi siwe ni bado. Ni bado mimi umenifukuza kabisa. So unafanya hivyo.
Hizo ndo zangu zangu.
Anaambia mama mama
Unafanya early preparation.
Mama.
Unasema
Kwanza inabidi tunamwambia mapema buda. Hizo ndo zinataka sina.
Sa in case uone tu call yako useme ah, huyu anataka tu tukosane. Na ndivyo ndo unamcut off.
Ndio, nimefanya hivyo wengi sana. Unachiki tu ni bado ati niokole so.
Tactic yako ni kali.
Lakini sasa unajua tu ule mwingine nimeliva chuani nikapoteanga.
Nitajaribu.
Mi kuna girl dem aliniambia, mi ukianza kwa boy wangu kwanza. Yaani niko talking stage, si talking stage ya like reality kwa simu. Aniambia kwa boyfriend yangu kuna boyfriend like girlfriend allowances.
wow.
Anakwambia hivyo.
Wasichana wengine
Hiyo si mbaya, hiyo si
Every month.
ati si
mbaya.
Si mbaya.
mbaya, wasichana wengine wanakuanga
Sasa
Si mbaya,
stupid.
ni kama ulikuwa na simu kwa DM
mkiambiwa hivyo si mbaya. Inalingana, eh?
Kwa nini unalipa pesa kwa kampuni, unalipa na mshahara?
yake, ni kama ulikuwa na simu.
Piga.
Sungoje, inalingana ni pesa ngapi, unacheki. Labda saizi hata iko akwambie ni 10,000.
Oh. Oh.
Wewe sasa ushasikia allowance jina kubwa
Kwani anataka kuambia
Girlfriend allowance.
ukapanic.
ukiingia ama
Saizi hadi asema so tatu budget yake tu.
Wallahi, hadi wanchuani per week.
Shida hiyo ni hii.
Bana.
Mkishasikia hivyo mnaingiza baridi. Wewe kuingiza baridi.
unajua kuna time huwezi
Confidence mpaka
Lakini
tafika na una.
Lakini
sasa tatu.
hiyo akufanyia hivyo.
Yesu unaingia fuliza one time.
what
Wewe unapulizia manze.
Ushasort mtu. Sasa sema kwa hiyo,
Sisikie ati girlfriend allowance.
girlfriends? Aha.
Sasa nikaona ni kazi na nakufanyia favor kukudate.
Wallahi.
As in sasa juu nakudate.
By the reason
Maybe
Sasa nikuli.
Kama am I
hiyo mimi naonanga
Aha.
buying that?
ina
You are?
Am I buying it?
you're buying that thing.
Like nanunua?
Niko nanunua.
Okay, hiyo imenileta to a good question. Si ukioa unatoanga mahari.
Aha.
Mbona sasa usemangi are you buying, are you
So unainunua
Bana.
whatever?
permanent.
Ai, kwanza wa campus students.
Wallahi. Nikaa bado unanunua by that. Nikaa bado unanunua.
Achana huyu, sasa amesema you are renting basi.
Haya, kwanza wa campus students ukienda kutoa mahari, hizo picha zao za
Wow.
Sasa umewa campus una rent tunalipa kila month. Ni kaa nyumba.
unaona kuna hizi picha za sherehe nini, hizo zinafaa kuletwa kwa marriage hapo mbele.
Yeah.
Tunasema huyu marriage irudishiwe.
Mabageni.
Ai, sasa wewe unasema utaponea kwa hizo picha. Na mkitoka ni draw draw.
Eh?
Pate pia usi uko na video zako pia kwa nini?
Mwanaume ni the prize buda, acha kutuleta down buda. We are the prize, sawa?
Aha.
Sisi ndio the prize.
Okay, si mimi na try ku make equal, unacheki.
Kwani unatoa mahari?
Mimi kutoa.
Yeah.
Like unatolewa mahari unaenda kurudishiwa price.
Labda lazima bargain.
Zero.
Si ni dema na nini so
Kia tu.
Kama dema campus buda.
hizo sherehe zao zote. Hizo akiwa campus nini? Hizo picha ndo zinafanga ziko hapo front line kwa marriage.
Kali.
Ngine uchezanga chini.
For one gender.
Nilikuwa na chiki msala alikuwa anasema tia hadi mbuzi mbili hadi zifike mbuzi
Not for both genders.
Unaambiwa ng'ombe 200 sijui.
mbili. Mahari buda. Ha?
But the way, pia kuna kwanga na hizi exaggerated nini.
Wow, ati ng'ombe
Eh.
Hizi bread price.
200.
Na unaambiwa zikuwe zimenona zimeshiba.
Dema campus.
Usikie akwambie ng'ombe 200.
Eh.
Ati juu alisoma. Kwani mimi
Kwani school dropout?
nilizaliwa kama nimeanza hivyo. Kaa chini.
Kwani
Ati ako na degree.
labda anassume ulisomea. Labda ni Masai. Kaka wewe ni Masai, si unaweza fika bei ya ng'ombe 200.
Eh, eh.
Hata kama ni masomo hiyo ni hasara tu.
Eh?
Bana.
Hiyo ni 200 wewe.
Lakini acha nikwambie kitu na mangafiti, hiyo kitu for kwa contract, so umepeleka ng'ombe so mbili kwao, si ndio? Hujakataa. After mkidivorce hizo ng'ombe zinarudi.
By the way, si ama ifai kurudi.
Eh. Zinafaa hizo vitu zinafaa kurudi.
Msee
Hazifai kurudi.
Zinafaa zirudi manze.
hazifai kurudi.
Zinafaa zirudi kwa contract saa hii.
Haziwezi rudi.
Uwezo anasema
Sasa wajua washazidishi ama wameuza.
Kwani niliona sijui nani alikuwa anasema ilikuwa ni
Irudishwa nini?
atamedishi ng'ombe 200.
Kuna ulikuwa jaji. Kuna ulikuwa jaji.
ng'ombe 200 kwani
Walikuwa wanaishi Turkana.
Ama unaweza pigwa lugha ati hizo ng'ombe zilibwa na mabandit.
Lakini haiwezi maliza.
ama kuna msee alikuwa anasema ati yeye anaweza peana ng'ombe za marriage ya haya.
Wote so mbili.
Wewe peane tu sijali vile zitarudi.
Ati aje?
Azi sasa hadi unapeleka ng'ombe tu usijali vile zitarudi kwenyewe.
Oh. Oh.
Oh, sasa in short anazikujia wa
Oh, ile nini masaga ombo ya Wakamba hiyo.
Anazikujia hizo choche.
Kitu kama hiyo.
Lakini si obvious watajua ng'ombe zote.
obvious watajua.
Lakini manze, ama niko alafu hizi okay.
So unaroundiwa ati ulileta mahari lakini kuamka asubuhi
Bana. Hakuna mahari bana.
Haziko.
mahari ilienda misi. Wala hapo atakushuka.
Kwanza ushaisikia hizi marriage za Wakikuyu, marurashio.
Ah, ah.
Ati unachukua bride na price ya masomo yake.
Ati?
Unachukua bribe.
Like level of ya kusoma unalipa hiyo nini.
Oh.
Ah.
As in, sasa una reciprocate venye parents wali invest kwa the
Unasikia tu hapo ukipata mtu kama daktari buda.
Hapo hakunanga ng'ombe.
Daktari buda hapo nasikia nikiona 20M kupanda.
Hakuna ng'ombe mzee.
Bride price.
Ah.
Hakuna hadi ati sijui mari ya ng'ombe.
Buda 20M buda ukienda hizo ni shamba ngapi manze?
Hapo ni price.
Na wenye wanafanyanga hivyo wanawafunika funika tena hizi maleso ama. Alafu wewe piga hesabu.
Ati sasa ao hii ati unaambiwa uguess
Guess the price.
Ati
usikirongo narudi home.
Eh.
wewe piga hesabu.
Kama mwanaume. Ati
Niliona mwingine amesema ati umeingia hivyo sasa mnachambua.
eh,
Alafu mfungue hivyo upate ni more beautiful, beautiful.
ala mimi kadiema manze.
Guys, nakwambia hapo
Naweza naomba
Ati mwenye umechagua ni yeye ndo na mari.
zi mwenye umechagua ni mrembo kushinda wako wenyewe.
yeah.
Lakini sasa hapo unajua buda ikifika time ya kuoana obviously uko na feelings, unacheki.
Alafu namerudi home. Oh.
Unaona? Juu obviously huwezi mse una feelings na yeye. Sasa hadi ukiona mtu mrembo kumliko, obvious ita take time ku develop feelings unless utamuoa juu ya sura.
Like nowadays hakuna hadi hiyo story ya Felix tu.
Bana.
Ama una wa sura ya watoto.
Buda.
Siku hizi tuna
Wewe yako ni wewe unaona nini kwa dem?
okay, mi tunaweza ona kwa dem maybe character. Pia unajua dem anaweza enda kuibisha at some point, unaona?
Character.
Character mafi kwa street
Character, iwe
Hakuna.
kwa street
character.
Sisi tunaangalia do bana.
Acha sema yake, acha sema yake.
Sisi tunaangalia do.
Unaweza wa dem anaishi ba.
Wewe sema yako
anaishi ba
Yeah.
character.
kuishi ya explain your character
Like
Demo club.
which show
Character gani?
clubbing girl, a clubbing lady.
Clubbing girl.
Aha.
And then unaangalia character yake ni maboi.
Mhm.
Unajua nishaipata dem ananipeleka kwa maboi kawa wanne. Naona huyu akaipoa achana na yeye. Niende ako
anakupeleka. Anasema,
Eh, buda
na ni
"Hey boys,
kwani wewe mtu
best.
left out tupige laps kwa maboys wangu
mchaguzi.
Wow.
wote."
Wewe mtu mchaguzi.
Na ni best.
Sasa uko hapo correct.
Unaambia hapo tu akaipoa acha niende na huyu.
Kali. Alafu hiyo mambo ya character.
Si ndio hapo.
Mm.
Kwa sababu in short tuangalie sura.
Like sura.
Unaona tu character.
As in ujali kunajua kuna watu wanaangalia sura ya watoi.
Okay, presentability.
Ah.
Venye si unaona kidogo mimi
Sura mtu kuja na ngumi.
Mhm.
screen giza.
Ah.
Na tunataka maybe watoi wa light skin,
Light skin.
Like
unacheki. Na pia sura laini kiasi. Obvious tunaendea bibi yako na tunajua rangi,
Assets.
Ako.
atanipakia watoi rangi. So ukiangalia character So upate dem kuna character top.
yeah.
Character check that I said.
Okay, unajua pia presentability ya dem ina matter.
Na nini, situlie na nini, ako na character but face card z nafanana na kama msee mnaweza ingia naye ring akupige. Unacheki? Sasa hapo pia bado una consider.
Zinapata
Like na consider character alafu presentability, like good dem naweza introduce kwa body. Like
Lakini umeexplain dem yako huyo akae kwa present kwa mbogi, umecheki.
I mean kutoka mzee kutoka nianze
Ai, unaweza introduce dem yako kwa mbogi.
siwezi.
kudate demota nimedate.
Unaamini mbogi na dem yako.
Una demota nimedate.
Aha.
Mzee wanakonga ile like wana like si mbogi, like unaona
Kwa mbogi.
Chude genje.
the society in general wanaweza angalia huyu dem wasema na kafiti, like boys wanasema na kafiti,
Chunda gani?
Oh.
like si unaona dem kawe so watembea dem hadi ajai
Oh, sawa, unaleta kurate. So mrate kwa picha juu ukishaleta hivi face to face hapo interaction ita change, eh?
uwezi utamficha kwa utamficha kwani feeling ndo zina change.
Ai, sasa utakuwa na pull up na manzi yako kwa mbogi. Unaweza.
Hiyo si rada.
Ai,
Si rada usikii.
si rada of course.
Alafu ukishagongea utaanza kulia, mbogi.
Mbogi.
Mbogi ilisahau bro code.
Actually ndo dem agongwe inakuangania mitaka. Ndio maana mi dem akisema hadi na dem huyu boy nitamwambia wewe ishie, mimi nibaki solo. Juu huwezi pigana na nia ya Mungu.
Lakini
Lakini hiyo itavunja wari.
itaribu anyway.
Morio.
Venye huyo boys alifanyiwa episode 1. Huyo boys mnaongeanga naye wewe mbugi yako. Nakumbuka ulifanyiwa mbaya.
Sasa
Hamukumbuki ukitupatia testimony.
hiyo iko testimony.
Kuna evidence kwa hii karatasi.
Evidence kwa karatasi lakini
Kwa hii karatasi.
Karatasi.
haikuwa mbaya jo, lakini ina hali ya maisha umecheki.
Kwa hiyo ilipigwa
Sasa uliachanga wewe kijana nyumba. Tuambie bro kwa kulienda, jua tukupatanga the other side of the story.
Kwani nyumba rada
Si mlikuwa mnashare nyumba, as in sasa ulipata anafanya kitu na manzi yako.
Hiyo ni hali ya life, ni hali ya life.
Oh.
ni life, ni life. Manze
Nasemanga
Oh.
ni wako ukiwa na yeye.
hadi ambulance ulie ikienda.
Mwezi leki ende isomangi.
Kanyagia hiyo story tu.
Oh, kali. Sema kisha nigongea kuna bro.
Usiweke grudge.
Useke grajo, tunasonga mbele.
Mambo ya dunia. Unaweza pata.
Sasa hivyo venye ulikuwa unasema hiyo shule yenu ati
Yeah.
couples.
couples wanaishi pamoja. Sasa ita reduce rate ya kugongeana juu uko secure na mtu wako uko hapo checked in na yeye.
Aya.
Ama unasema
Bado tu hapo hivi mdeme ziko sawa. Just wanakuanga wengi wanakuanga na mauongo.
Wako natural.
sasa unajua ama kuna malodgings za hiyo. Sasa unajua time ya kucheat itakuwa minimum juu mtu wangu ako kijani obviously matime.
Kwani una plan kucheat? Kwani una plan kucheat?
Sasa unasema sasa wenye couples wa hiyo shule yao.
Yeah. Mistakes do happen.
Mistakes do happen, unaambiwa
Sema tu sikuwa
Hapo like
Hapo hakuna mistake, yeye ndo alitaka.
natarajia. Kwa boy ndio mistake do happen.
I can explain.
Kwa mdema haiwezi.
Hakuna, haiwezi.
Anakwambia can explain.
Ka hiyo story.
Hiyo design ile nguvu ulitumia kumteka, yani atakuwa na day moja. Na like talking stage alafu hivyo.
Gani?
And then msee day moja amemteka. Hiyo ni mistake kweli.
By the way, unaona kuna kuanga na need ya talking stage ama hakuna.
talking stage is for broke boys. You know what usemanga. But that kitu la ukweli.
Zii, for example,
Buduko na ganji kwa demu.
At some point, ni ukweli.
zii iko at least ujue demu yako more.
Ni ukweli.
For example, upate demu yako hizi lala kaa hajavuta fegi.
Ai, kuna mafegi.
Unajua character.
Unaweza ruka talking stage ukiassume huyu dem umemeet ni a normal girl, like character venye walisema.
Jo.
Unaweza assume kiasi mkisha date sasa ndo some behaviors zinaanza ku unfold.
Kwanza
Unaanza kusema strange behavior, unasema mdem natoka hivi kwenda kununua mayai, ananiambia nimkujie na sigara mbili.
Fegi.
Oris mbili.
Aje?
Ndio kota.
Kujia na Oris mbili.
Amesha kwa mzee.
Unaweza shangaa, anasema ndio maana talking stage muhimu.
Talking stage ni muhimu.
Lakini sasa
Uget kumjua better.
Lakini
kukua inafaa iende for how long hivi? Juu wengine wanasema
Juu mimi huchukua 2 days peke yake.
mi
2 days.
talking stage 2 days.
acha.
2 days. A maximum of 2 hours.
Unakatia kina nani ya kudate
Kuna
Kuna dem ashaniambia talking stage inaenda 3 months.
hapo? Talking stage. Inaweza depend. Guys, unajua kuna mademo na nini?
Wale wa hard to get. Wewe hujaipata ka wanadai ati
Mimi bado. Unajua tu mimi nakwanga
Acha ya 3
Huyu ni
bana.
months.
eh?
mamba huyu.
Acha ya 3 months. Mimi kuna mwingine ashainiambia. Namuuliza ile tu sasa wewe talking stage upiganga siku ngapi? Ati kasi 365 days.
365
Unashindwa
Wewe kwa
days.
kwani?
anakutaka manze.
Eh, sasa nenda kwa
Huyu hapo
Unashindwa kwani?
tumezeeka.
anakutaka.
Kwani ni course unasomea?
Eh,
Kwani ya once per year ka Christmas.
Wallahi, So ulifanya?
mzee, mnapo hadi dating certificate.
Ndio ilikuwa si ati mimi namdai. Ni unamuuliza tu, unasema tu yenyewe.
Ilikuwa talking stage. Sasa nile aliuliza, so ulimuuliza how long will this stage last?
Sasa tunashinda tukiongea nini hapa?
Ama uliuliza
As in, sio hivyo, as in mliko hivi kigengeng wengi mnaongea tu hivi.
oh.
Unasikia anasema one year. One year kwani
Hiyo na inaweza kuwa ni
Huyu hapa
ati lakini
yes, ilikuwa serious.
hiyo iko serious.
Ama ni
Ni kama kwa anataka wako zako basi.
nasema tuko kwa kigengeng.
as in hakuwa anamkatia, alikuwanga kwa gang hivi unacheki.
Ni mtu anatoa tu point.
Point.
As in venye boy anasema tu, mimi wiki 3 imetosha.
Mimi siku mbili after hiyo. Hiki kataa manze nafuta namba yako.
Bili na kwani
Lakini ina depend pia. Unaweza katia mpoa vizuri, unaweza katia dem vizuri. Aone vibe yako iko smooth na ni yake yenye na like, unaona? Na ataku fall, ata fumble as in utamteka easily, unacheki within a short time. Sasa mimi naona kwangu haina ati set, haina haja set limit ati miangu kasi tu mwezi wa 2 days.
2 days.
2 days buda.
2 days ikipita 2 days hiyo ni hadithi refu.
Anakula block.
Umesema sasa ni interview buda.
Eh, manze rada.
Eh, mi kwanza inakuanga ati nimetext dem, like text yangu imechokwa grey. Like ikilast 24 hours mzee.
Anakula block.
Ah, block.
Sasa na mimi pia mimi hushanga hii talking stage.
Roho safi.
Unajua pia ina mimi mtu kama mimi hukwama unacheki. Sasa mimi nashangaa saa zingine ni nini watu wanafanga kuongea kwa hii talking stage.
kama aje by that.
Juu kila saa unasikia what's your favorite color?
Bana.
Kila saa buda, alafu saa zingine hiyo talking stage inaenda one week. Tena next week uko kwa DM za mwingine, what's your favorite color?
What's your
What songs do you listen to? Kidogo wasi wa talking stage, hebu mtuambie, mtu
talking stage inakuwa na
Sasa ndio
mnaongeleleanga nini?
advantage na disadvantage zake.
Like
Aha.
Advantage ni hiyo unapata mwenye hiyo ni iko ni kama iko kwa timetable. Hizi days bila oris mbili. Mwingine for example kitu kaa hiyo ni advantage ya talking stage. Disadvantage sasa ni kama
Sasa kwa hii advantage ya talking stage.
sasa unajua huyu watu hakuna venye tunapelekana na yeye.
So ndio mtu anakunywa kama orange.
Sasa unafaa upige tu, unafaa ujue
Anakutaka sigara.
haizi lala bila.
Jue tu.
Hawezi lala bila sigara.
in short, so unafaa ujue the main things of your msee unakatia. Like sasa ka hizo za sigara hizo, sasa unafaa ukuwe plain with her.
Ndio.
Na tunamuuliza do you hizo za wase wanaongeleanga kwa talking stage.
Sasa unajua inategemea ni mdemu unaongea na yeye. Kuna msichana mwingine unamwangalia hivi, hadi uanze sigara unamwambia unawakana.
Oh.
Gine sasa
Ai.
Eh, usikii nishaikuwa na mpoa. Nimemuinvite tuende mahali nimekula kuna kindaa. Eh, dem sikuwahi jua anapiga ngua hivyo. Alikuwa anaipiga kipafu kama
Ulitoroka.
Buda, unajua
unasikia
Na we, story
una
chini.
zako.
inafika katikati.
Chini. Chini. Eh, hiyo design.
Kazi. Sasa ulimshikia bag ama?
Alikuwa anaitisha anasema pitisha ingine. Na hadi zimeisha na bado hajatosheka.
Sawa, mtu kama unafaa umpeleke kutoka ilikuwa date ama?
Ilikuwa
Wao wengine wakikula, usikie, wengine wakikula sauti ana.
Ilikuwa date. DJ Fala.
unasikia inapigwa kaa chini.
Udo mamba buda, udo mamba.
Mimi kutoka hapo tunaingia rehab na wewe. Nakuacha huko wazee watu wenyewe kukujia.
Atumepeleka demu ndio ni mangwai tu. Eh, huyo demu zi.
Ikifika hapo talking stage mjini.
Ah, ndio hapo.
So uniruka talking stage.
Kuna nishaikuwa talking stage na yake akaniambia anafanya job kwa duka. Eh, msee nilipata dem nika anafanya kwa bar. Literally.
Ba.
Kwa bar.
Sema
Si mbaya, as long as ganji zinaingia.
Siko duka.
Ganji.
duka ya pombe.
Ganji anagongwa na
Buda ganji muhimu. Ganji muhimu buda.
Money talks.
Ati aje?
like wote ananiambia gongi na baba.
Hiyo inakuanga tu assumption.
Hiyo ni assumption yenyewe.
Hadi umshike ifanyike. Hizo ziko tu assumption. Bora mtu ana hustle pake. Usi inaitwangaje?
Unajua madem kaa u dress,
Usiingilie biashara yake.
Usijudge.
hebu angalia dressing yao.
Usijudge.
Wewe niambie hadi kama ni mwanaume
Dress
Si lazima wewe sasa wewe
umeangalia hivi.
wanasemanga your dress your choice.
Dressing dem hadi mimi nikiangalia hivi hadi naweza anza ku tuko
Sasa una expect. Mimi naona dressing yao inaendana na
Kazi.
na style ya event yani.
hapo kwenye yako na environment unacheki.
Yeah.
Sasa we niambie mtu ameenda kwa anafanya kazi wapi? As in ni bar, pub.
Kibaki, kibigi.
Oh, sasa imagine wewe umeenda bar alafu unaona watu wanafanya kazi hapo wamedungia au the females wamevaa makanzu.
Aha.
Bro, utatoka bro.
Ama madera.
Wamevaa madera aje sasa na ni place.
Wamevalia
Dere ina make sense bana,
Ni
eri dera.
lakini kanzu bana.
eridera, si ndio?
Wamevalia ma overall.
Kanzu.
Wamevaa kanzu
Overall.
unaona sasa hiyo dressing ina match na the ambience as in environment of wanafanya kazi na
Lakini hiyo ilibidi nimwache.
Kwani ulikuwa unadai kumari ama
Huyo alikuwa nikaa na dining marriage skill.
yeah, na wewe hapo mademu wako na watu wangu wapi bro?
bana?
Nikaa wewe hii nyota ile nyota una pedi wa mapenzi inakuwa
Wewe ndio pedi wa madem. Sio mapenzi.
Zinakwanga ni daktari wa mapenzi.
inakuwa imbo fulani.
Nanga yenye anaekanga kwa hizo ma.
Ama ni za ama
Ushaipata
Oh,
ulitumianga hizo vitu manze.
hizo vitu haziko ni mangware.
ati umesema mademu wa huyu ni wale anapiga
Kuku ni mabaya. Siri ni mamba na dontire.
Ai zima manze, hapa na vitu manze.
Napiga
hizo namba za post ati daktari wa mapenzi
Zile za post lecturer.
ni comrade na hustle.
bana.
Niko bure na hustle manze.
Watu wanatafuta watu
Ati anatibu nguvu ya kiume kwa wewe ushaipata mwenye anatibu nguvu ya kike.
Kwani
Ati kitu kilichopotea. Hiyo kitu iliyochopotea.
kurudisha mali ya uwizi, kurudishia na nyuki.
Nakata ndoo.
Lakini ile story fulani ya jamaa alitumia nyuki archives pale the other day.
Hiyo sikuicheki.
Nini niliona?
Kwani ilikuwa inakaaje kwani?
But watu wengine wanasema ati hiyo kwanza hiyo instance ya nyuki ati inaweza kuwa ni as in script, as in business wise, ati sasa unaona kaa hawa watu wana advertise witchcraft wanaweza recover vitu zako zimeibiwa.
Vipi?
Sasa wanasema ati wanasemanga wanafanyanga hivyo sasa advertise kazi yao juu mtu akiona hivyo anasema walai ni ukweli.
Kwa advertise kazi yao. Huyu jamaa ni mnoma.
Msi alitoka speaker na watu wezo wamerudisha wakiona nyuki. Sasa wanasema sasa siku hizi hata huwezi jua gani ndio real na gani ndio fake.
Kila mtu anataka pake.
Lakini hizo vitu ziko.
Yeah, lakini unaweza kupata wale wabaya,
Ziko man. Ai wewe una design ya Wakamba wanatupeleka hapa mbio.
Unachiki.
Unasikia story oh Mkamba, wewe Wakamba achana na
unaiba hivi kitu ya Mkamba, unalala na mtu unapata mguu mkono umekuja kwa mguu, mguu umeenda kwa mkono.
kwanza jogoo iko kwa tumbo.
Ulikuwa unapata hiyo time fulani ilikuwa na hiyo time ya corona. Zile time kulikuwa na curfew. Sasa unapata tukienda Ukambani bure tu kisaa moja hata mabadiliko na kama ng'ombe zote za along the streets umecheki.
Ati ndo wasishikwe na curfew.
Ndio sishike na masaa.
Unashika unaenda kuchuna membe ya Ukambani mzee unakoma hapo mwenyewe ndo anakutoa.
Unashika njegi.
Tumepelea jegi.
Hiyo imeingiaje? Wa
Nishaisikia historia ati like hii na inakanga ukweli. Unaenda kula demu wa Mkamba like unakwama hapo.
Buda uko na experience huko bana.
Unakwama hapo.
Ama huyu jamaa shitumia hizo tactic.
umekwama.
Unakwama.
Unajua kuna ka hata hadi hiyo story zao.
Hadi
Na by the way, hiyo ya kukwama nini hufanyika?
Kuna nasikia kuna hii
Nasikia naona kwa news watu wamekwama pamoja.
kuna technology.
Bana,
Sijui nasikia kuna technology fulani azinsusikie.
Technology.
technology tena buda.
Sikia, acha niwaambie kuna ka technology fulani.
Kuna software engineer hapo.
Unaona ako kwa nini inaingizwa. For example, kwa hiyo ni boy na unajua tu
You're married.
Ngoja.
huyu.
Hii ni hiyo technology inaingishwa wapi?
hiyo sikia.
Sasa ilikuwa ni pashugi
Ai.
Nani anaingisha kwanza?
inaingizwa ndani sijui hapo but nilionanga kitu
Before ama
Si unajua manasi huingisha.
kaa hiyo AI
Ndio inaingisha.
Manas.
azim pia sijui inaingizwa hapo.
Manas.
Ka for example huyu anaenda away
Ngoja. Inaingishwa ndo nini ifanyike juu sigeti point.
as in, for example kama huyo mdema anadai kugei, akikugei itakwama.
Sasa anafanya intentional. Ndo muonekane kwa news mmekwama.
For example kani mwanake ndo amejitolea, wewe mimi naenda sina ku sijui kani ukweli,
Oh, akuja kushike. Sijaisikia. Wala inaweza kuwa hivyo.
Hadi sijaisikia hiyo.
Juu mimi hushangaa, mimi huona hii inakwanga mtu ameendea bibi yake kwa
Hiyo story sijaisikia.
Hizo ma witchcraft.
hao watu wakamute, ati sasa ndo in case it happen kama ajui wapatikane.
Ashiki.
Hivyo ndo mimi nilikuwa nadhaningi.
Lakini sijui maybe bado ni maground.
Mimi nasikianga kwanza huyo mtu amefanya hivyo. Labda akuja atoe hapo ndio utatoka.
Hadi pasta hizi.
Atoe ni
Hadi pastor.
Hadi ya kuombea hizi.
Na sasa polisi wanaingilianga hizo mambo ya kazi gani? Juu mimi sijaelewa.
By that.
Watu wamekwama alafu mnabebwa watu mnapelekwa wapi?
Kaza polisi ndio. Wanashikwa bado.
Police station ama
Sababu wameshikana, sasa wameshikwa.
unashikwa umeshikwa
Ile
Lakini uko mbali kuna story moja.
umeshikana.
hapo hivi ni police station ama usi mnapelekwa.
Ushaisikia ile story fulani ya
Police station kwanza.
Police station.
mzee?
Unapelekwa unasema lazima statement iandikwe, ulikuwa unafanya nini hapo?
Washikwa.
But sasa kuna kwa hii bill fulani walikuwa wanajaribu propose like kila mwanaume Kenya, like kila mtu after bibi yake ashajifungua, ashazaa, ufanyiwe DNA test. By the way, kitu na make sense.
Ndio kitu ina make sense.
Hiyo mna DNA test budi na make sense.
Ina make.
Ni as in government ndio inasimamia ama ni kwa mfuko ya mwananchi?
Bana, ndio like walikuwa wanataka wana propose gawe simamia hiyo kitu, umecheki.
Yeah, ita help.
Sasa imagine umeraise mtoto wa mtu buda hadi amemada kampo. Mtoto wako. Umelipa fee.
Lakini hapo na utakuwa uangalia hivi
Sasa unasema
Eh?
kaa inashindwa.
heri ulee ukijua kuliko kulea kama hujui.
Bana. Buda hadi naambia tu manze.
Gani inakaa kuuma sana.
Heri kaa ujue.
Heri kama hujui.
Kama
Kama unajua, heri kaa ujue, heri usijue.
So unasema wewe ujue tu ukishalipa hadi campus.
Ni huyu. Ah, zi. For example, mmeingia na bibi yako amejifungua, unajua tu ni huyu. Hadi kaa yeye ni albino, yeye ni. Nasema maybe tu ni easy enda vibaya.
Hiyo fanani na mtu
amekuzali albino.
Sijaribu ku
Overthink.
Wewe umechiki historia ya Doku, Jeremy Doku mmoja.
kwa hizo zingine ni za kujitakia.
Sasa unachiki like hadi kuna game unakumbuka sasa kwa ajili ya Belgium. Unakumbuka kuna game fulani ile hata hiyo time ya World Cup. Kwenda kuona bibi yake akizaa, umecheki. After hapo ka request bibi yake afanye DNA, huyo mtu afanye DNA test. Fanya DNA test buda mtu si wake.
Wewe ni footballer.
Bro, buda umeacha kuplay World Cup saa umeenda kwa house kuchiki vile bibi yake anazaa.
Nilionanga hiyo story.
Ilikuwa imefanyika hii World Cup.
Na ilifanyika, niliona hiyo.
This World Cup buda. Sasa msee ameacha kucheza game bro. Umeacha your country saa umeenda kuchiki mpo wako like ako house ana deliver. Kufika hapo alichoose family first.
As in family, ali choose family first.
Kufika hapo buda akasema ka request tu taifa ni DNA test.
Kwa alienda kijua ama juu inakaa alikuwa shasenza sema
Alikuwa buda lakini nakwambia inakwanga kwa buda na chiki msee
Maybe alikuwa anaona
adima hata uko na pesa ngapi sasa ulikuwa watu wengine fine sana kama players.
aje.
as in us
Sasa
Nasema kugongewa ni
Huwezi kuona.
ni constant.
sasa
constant hadi kila mtu anapitia.
Sijui huwa anatakanga nini kaa hii inaitwaje?
Hadi uko na nini?
Ile nangi yenye ati ilikuwa De Bruyne na Courtois ama
Kutua.
mde mmoja alikuwa anawacheza sijui for how long. Sasa iliendanga sijui ni
Yaani ma footballers.
Yeah.
Oh.
wanachezea Belgium ati sijui divided by a wife united by nation. Sasa walikuwa wanacheza World Cup wameshikana hivi. Na unajua walikuwa wamekatiana vibaya sana.
But
Sasa unaona unasenga mdem asikosanishe.
ndo nakwambia unachiki history ya nini?
Hiyo sense. Yeah.
Unachiki sio umechiki mse sasa hiyo story ya DNA bro umecheki. Angeleo mtu hii kama ajui mtu si wake.
Lakini si yeye angesikia uchungu sana juu ako na do.
Bro, hadi kama ni mimi. Chiki, okay.
But bado ni uchungu, sema si uchungu.
Hiyo uchungu bana.
Unachiki kama ni mimi, buda. Hiyo day one, hata kama ni yangu, lazima ni confirm buda.
Wewe.
But sasa umesikia kuna hii tactic fulani.
Oh, sasa kama ni wewe imekufanyikia hivyo.
Yeah. Sikia, kuna hii tactic fulani imetokea kwa sikia sana sema ati wewe ndio confirm kama mtu si wako. Unachukua nini? Unachukua kiberiti, unachukua mata yako na mata yako alafu na light. Sawa. Ikikata kuwaka, huyu mtu si wako.
Hizo sasa, hizo si ni mila na desturi.
Ni ma culture.
Ile mila, ile mila fulani ati ile mila yenyu.
Tuulize hiyo ni teknoloji gani?
Lakini mila zinakuanga sijui story zingine.
Ile mila fulani ati sijui for example wife na husband wakiseparate, huyu aende na wife, sijui ati mtoto atakuwa mgonjwa. Sasa hii mila yenyu, walikuwa wanajifanya confused.
No, but hiyo ni mila.
Tulia, tulia. Unachiki nini?
Ile mila yenyu.
Tulia. Mila gani wewe?
Hiyo ni teknoloji yako basi.
Unajua Waluo huko na mila zingine hadi zinakawia.
Mila ya
But unachiki nini? DNA manze. DNA ni kitu kingine muhimu sana. Unacheki? Buda, usikubali kulea kitu ambacho si cha.
Yeah. Yeah.
Manze.
True.
sometimes tu. Unajua unaweza shikwa na roho ya Yesu.
Ai, roho gani buda?
Sema tu aisuru, aisuru.
Ai, kwani mimi Msamaria mse?
Sema tu kuna
Ukasema hey, every child deserves a dad.
Ama akili.
Acha nikuwe dad figure.
Hiyo ilikuwa dad na dem ndo alienda kucheza hivi.
acha niamue tu. For example
Na sasa kama ako na mwingine, ako na wengine, mko na wengine pamoja. For instance.
Yaishie. Yaishie.
ama inaweza fanyika hivi, apate ball Sawa, alafu akuwa na twins. Alafu sasa sijui wewe ulikuwa umegonga, alafu yeye akagonga pia.
Haiwezi fanyika.
Haiwezi fanyika.
Haiwezi fanyika. Buda, kwani ulisoma shule gani bana?
Kwani biology yako ilikuwa aje?
Kwani biology yako ilikuwa aje? Ama ulipata E?
Ando lala
Eh,
Unajua si shule zote biology ilikuwa compulsory.
backbencher pale.
ingine ni
Sema hivyo.
Kuna watu wengine zilikuwa optional.
optional.
Sasa kusoma biology.
Eh.
Eh.
Ni by the way, ni just by the way.
Hiyo ilikuwa idea yake tu,
Ni by the way.
Buda, una overthink manze.
ilikuwa kali. Anyway, MUDFUN Podcast imekuwa a good journey.
Siku zote more fire.
So far so good.
Ah.
Aha, mnaliaje?
Na hivyo tu ndo tunakafunga.
Tukutane.
Like.